Welcome to my channel. In case ni mara yako ya kwanza kuniona au kutazama video hii, nakushukuru sana kwa kunifuatilia. Kwa wale wote ambao wanafahamu kuwa kwa sasa nipo Tanzania na nipo hapa jikoni nawaonesha jinsi. Kwa wale wote ambao wapo ughaibuni wanasema unajua maisha ya Afrika ni magumu. Ni kweli maisha ya Afrika ni magumu kama hujajipangilia vizuri, na kwa wale ambao mmepata fursa ya kwenda kufanya kazi, fanyeni kazi ili ukifika Afrika unaweza ukaishi kama ulivyokuwa unaishi ughaibuni kwenye nyumba za watu wengine au kwenye maisha mengine. Hapo unaponiona niko jikoni napika wali unaitwa mixer, nadhani ni mixer kwa wale ambao wapo ughaibuni, nadhani watakuwa wanafahamu inaitwa kipsa, ambao wanachanganya vitunguu na viazi vilivyokaangwa na vitunguu vilivyounguzwa kama hivi unaniona hapa ni vitunguu vilivyounguzwa. Natumia gesi yangu ndogo hii hapa ya chini. Lakini pia kwa nini nimesema unaweza ukageuza maisha ya Ulaya yakawa na huku Afrika ukaishi kama kule, endapo utajituma kwenye kazi, utakomaa vizuri, utafanya kazi kwa uaminifu ili pesa yako uitunze ije ikusaidie, na kuna vitu vingi ambavyo utaviona faida ndani yake. Hapo unaponiona napika chakula changu cha kipsa. Hapo ni jiko langu la gesi kubwa ambalo halijafungwa, lakini natumia jiko langu dogo la gesi. Hapa nina viazi hivyo hapo nimevikaanga na kuna mabilinganya. Ni jikoni, kajiko kadogodogo simple fulani, yana makorokoro yamejaajaa hapa, lakini usijali, hapa ni jikoni. Pale ni vyombo, kuna maziwa hapa, kuna beseni hilo lina vyombo ndani yake. Hapo nina bomba langu dogo la kishikaji. Hapa pia na jiko la gesi jingine, unapoona huko kwenye sufuria ni utumbo. Hiyo kipsa ya nyama tunaita, au kipsa ya nyama ya utumbo. Kwa hiyo nimeshapika utumbo wangu kwenye hiyo sufuria hapo unavyoona, naendelea na mapishi na kuonesha jinsi Afrika unaweza ukaishi kama vile Ulaya endapo utajituma kwenye kazi. Hili ni box jamani, ilikuwa nina mashine ya kufulia. Kwa wale ambao wako ghaibuni wanajua ghasala. Hii ni mashine ya kufulia nguo. Kwa hiyo ipo na yenyewe hapa inaendelea na kazi. Mimi nipo jikoni. Hapa ni vitu vyangu ambavyo vimewekwa hapo, kuna vitunguu, kuna mbatata pale chini, kuna lemon, kuna nini. Sehemu iko rafu lakini don't mind. Hapa mimi naendelea na mapishi yangu. Kwa hiyo tutafanana mpaka mwisho, nawaonesha kipsa yangu kwa Afrika nimeitengeneza vipi na vipi kuhusu mazingira. Haya ndugu zangu, wali wangu wa kumix ushakuwa tayari. Tumeita kwa wale wa loko ghaibuni nchi za Kiarabu wanajua inaitwa kipsa. Yaani wali wa kuchanganya, wali wangu wa kuchanganya huu hapa. Nimeshatoa kitu hicho jamani, karibuni tule chakula hicho hapo. Wali umenyooka. Yaani kama biliani tunasema eh? Wali wangu wa kumix huu hapa. Karibuni jamani tule. Humo ndani nimeweka viazi, nimeweka vitunguu vile ambavyo niliviunguza pale mliviona. Nimeweka nyama yangu. Kiswahili kigumu eti nimeweka nyama, kaunga vizuri na nini nikapambia kwamba hapo chakula kipo sawa. Jamani, mkijituma kwenye kazi, hata kama ni maisha yale ya Ulaya, unaweza hata huko Afrika ukaishi vile vile. Vile vile unavyojituma ndivyo unaweza kuishi. Mambo yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Maana hapo chini pana nguo nataka zikunjwe. Nataka niwaonyeshe kuwa ukijituma unaweza ukaishi kama unavyoishi huko. Kwa wale wanaofahamu hichi ni nini, mashine ya kufulia. Unaweza ukaishi kama huko. Utasema maisha ni magumu, unajua kuna vitu vingine ni ngumu kuvipata, unajua hivi na hivi. Ukijituma, sio vile unasema manake bosi ananigomba, naona bora niache zangu kazi, bora nifanye hivi. Hapana. Fanya kazi, jitume. Uweze kununua vitu kama hivi, uishi na wewe vile unavyotaka. Unajua kitu kile cha kwako mwenyewe, una amani. Si ndio jamani? Hiyo ni mashine ya kufulia. Nawashukuruni sana wale wote ambao mnanifuatilia. Nitawaonesheni nyumba yote kwa ujumla siku pakiwa pako vizuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa bado hakujapangwa vizuri, ndio maana nashindwa kuwaonesha kote. Vile tu nilikuwa napika leo hapa, kwa hiyo nikaamua kushare na nyinyi chakula cha leo. Nawapenda sana, nawajali na wathamini. Karibuni Sana. Kwa wale wote ambao wanatamani kuniona kwa dada huko Afrika, usije ukaonana, usije ukaondoka hatujaonana, au tunataka kuonana na wewe labda tupate ushauri, vile wanavyosema watu huko, sijui wanauawa, sijui. Unajua kuna watu kazi zao yani wamezaliwa hivyo kukatisha tamaa watu. Hawezi kukutia moyo kuwa bwana unatakiwa ujipige. Hakuna mtu ambaye anasema nilipata pesa kwa yani bila kutaabika. Hichi kitu hakipo. Ni lazima upate tabu. Ni lazima upate tabu. Kwenye kutafuta kuna kila aina ya changamoto. Pambana, changamka, tafuta pesa kwa spidi zako zote ili uje ukae maisha mazuri ya amani na furaha, wewe na watoto wako na familia yako kwa ujumla. Yani hivyo. Kuna video ambayo nimeposti hapo inaonyesha kuhusu viwanja. Ununue viwanja sehemu ujenge kajumba kako kadogodogo hivi. Yani maisha ni haya haya jamani. Kwa hiyo kujituma ni jambo la msingi. Wale wote ambao wanasema tunaogopa, watu wanasema huko wanapigwa, wanauawa, sijui nini, nitafute, nifate inbox hapo. Comment chochote ambacho unachojisikia, niulize kuwa dada kuna 1 2 3. Umewezaje kutia watu moyo, kuna 1 2 3. Nitakwambia bwana, kama unapata fursa ya kuondoka na kwenda kufanya kazi, kafanye kazi, achana na stori za watu. Oh, sijui amefanya nini. Huyo mtu ambaye anaongea anasema wanauawa, sio anafanya nini, yeye yuko huko huko na haondoki na anaendelea kutengeneza mipango yako. Kwa hiyo jamani, nawapenda na wajali na wathamini. Thank you so much kwa kuwa na mimi, kwa kunifollow kwa kila video ambayo naweka hapa. Nitaendelea kuwaonesha mambo mengi zaidi na nitaendelea kuwapa fursa watu wengi zaidi ambao wanasema ah, dada sio nataka kuondoka, hatujui tuondoke vipi. Usisite. Wewe nitafute tu. Mimi nitakupa fursa, nitakwambia bana, mlango wa kutokea ni huu. Toka uende ukapambane. Ukipiga miaka yako miwili umevuka, unakuwa kuna maisha fulani hivi umefanya nini? Umeyavuka. Na kama ni mwanaume, una mkeo, una mchumba wako, una dadako, una nani, ana fursa, anataka kwenda kutengeneza maisha, mpe fursa, usinyamaze. Sawa, nawapenda sana.